Unaambiwa bwana, siku zote uchungu wa mwana aujuae, uchungu wa mwana aujuae mzazi, na hii ndio kauli ambayo naweza kuanza nayo kabisa, kwa sababu Naseeb Junior bwana, usimwone tu vile anakuwa, lakini tu ni kwamba alimliza sana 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 TanashaDonna Oketch. Unaambiwa kwamba Naseeb Junior wakati ule ambapo TanashaDonna Oketch anatoka katika mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz, ikumbukwe tu kwamba Naseeb Junior alikuwa ni mtoto kabisa na alikuwa hajitambui hata kidogo. Sasa unaambiwa bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo TanashaDonna aliweza kulia kwa sababu ya Naseeb Junior. E bana, hii ni Dar_Live_Trends. Unachotakiwa kufanya tu ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uweze kupata zile update kibao. Sasa bana, unaambiwa kwamba baada ya TanashaDonna Oketch kuweza kuparangagikana, kuweza kuvurugana na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu wakati ule Tanasha alikuwa anaishi Madale pamoja na mama yake mtu mzima Diamond Platnumz. Basi baada ya kutokea vitu vya kutokea, baada ya kufanyika ile 40, vitu vika happen, basi mtu mzima Diamond Platnumz walianza kuwa na tofauti na TanashaDonna Oketch. Na wakati ule ikumbukwe tu kwamba TanashaDonna Oketch alikuwa hajajipanga bado na kukabiliana na maisha yake ya kuwa single mother wa Naseeb Junior. Unaambiwa kitu hicho hapo kiliweza kumliza sana sana sana, kwa sababu alikuwa anatamani sana Naseeb Junior aweze kupata mahitaji ya kutoka kwa baba na mama, lakini kutokana na ugomvi uliotokea kati ya familia ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, viliweza kusababisha Naseeb Junior aweze kulelewa katika upande mmoja wa mama ambaye ni TanashaDonna Oketch. Kitu hiko hapo bwana kiliweza kumliza sana TanashaDonna, na sio kitu hicho tu ambacho kiliweza kumliza TanashaDonna, bali ni vitu vingi sana, na hapa hapa nitaweza kukujuza kwamba TanashaDonna Oketch usimuone akaposti kitu ukaona wewe ana raha au ukaona anachekelea, lakini ujue kuna mazito mengi sana sana ambayo ameweza kuyapitia, lakini tu kwa sababu yeye ni mtoto wa kike na ni mtoto ambaye ni shujaa kabisa, anaamua kumute sometimes ili maisha yaendelee, kwa sababu shida na raha ni zake yeye, hivyo haoni. Na pia TanashaDonna si mtu wa kuweka wazi kila kitu, lakini unaambiwa bwana, TanashaDonna wakati anaondoka kwenye mikono ile ya pale Madale alikuwa haelewi kabisa, kwa sababu alishazoea mwanae kuwa na baba yake mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pindi alipokuwa anaondoka tu maisha yale basi tena yalianza kubadilika, yakaenda kule, na hata watu tuliona walikuwa wanaongea mengi sana na kusema kwamba TanashaDonna atashindwa kumlea Naseeb Junior. Basi vitu vilikuwa vinaongelewa vingi sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli tulikuwa tunamuona kabisa TanashaDonna Oketch alikuwa na stress sana kwa wakati ule pale, kwa sababu vitu kama vilikuwa haviendi sawa, lakini bwana, tunajua Mwenyezi Mungu anambariki kila mmoja ambaye yeye humuomba, na TanashaDonna akaweza kubarikiwa kutokana na kile ambacho kinajulikana kwamba yeye ana imani, lakini pia ni mchapakaji kazi, anachapa sana kazi, lakini pia ni mtu ambaye ni mstaarabu, hivyo mtu yoyote anaweza kumapproach na kuongea chochote, na hivyo akamruhusu kumsaidia TanashaDonna Oketch. Lakini bwana, watu wengi wakaanza kusema kwamba hatima ya TanashaDonna imefika, hatama imefika mwisho kabisa, kutokana na ule msaada kusitishwa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Basi bwana, TanashaDonna kitu hicho hapo kilikuwa kinamliza sana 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 sana, kwa sababu alikuwa yeye hana sehemu nyingine ya kutegemea, na watu wengi kama tulivyokuwa tunajua kabisa TanashaDonna Oketch alishaacha kazi kwa sababu alikuwa anafanya kazi, alikuwa ana represent katika radio moja pale Kenya, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi waliweza kumwonea huruma sana TanashaDonna Oketch, Watu wengi waliweza kuongea vitu vingi sana na ikaonekana kama ni unyanyasaji wa kijinsia kumwacha mwanamke mwenye mtoto mdogo tena aende zake, hali ya kuwa unajua kabisa mtu yule pale ana kiumbe chake. Kusema za kweli ni kitu ambacho mtu mzima Diamond Platnumz ni kitu kibaya ambacho alikifanya kwa wakati ule pale, japo watu wengi hawapendagi sana kuliongolea hilo hapo, lakini tu nikwambie kwamba hakuna kitu kibaya kama kile ambacho unaachwa na mtoto alafu haujui wapi pa kuanzia, wapi pa kutokea. Ni kitu ambacho kusema za ukweli kinakujaga kinaleta changamoto nyingi sana katika maisha yale ya kawaida. Kitu ambacho tumemwona TanashaDonna kimeweza kumsibu na kikamtoa machozi mengi sana. Kusema za ukweli ni kitu ambacho kilikuwa kinatia huruma sana. Kila mmoja aliweza kuongea yale ambayo aliweza kuongea kwa wakati ule, lakini kwa sababu ni maisha ya watu wawili hauwezi kusema mengi sana, hauwezi kusaidia chochote, kwa sababu hata ukasema umsaidie TanashaDonna, wewe mwenyewe unajikuta haujiwezi, wewe mwenyewe Dar Live maskini ya Mungu huna chochote kitu, hauwezi kumsaidia chochote TanashaDonna, bali unabaki unamwombea kwa Maulana, unabaki unamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumjalia TanashaDonna awe katika mstari wake. Na hivyo ndivyo ambavyo fans wake waliweza kufanya. Mashabiki wa TanashaDonna waliweza sana kumwombea TanashaDonna kwa wakati ule pale, ili aweze kukaa katika mstari, ili aweze kukaa katika moment ile ambayo watu walikuwa wanahitaji kukaa. Kweli TanashaDonna mashabiki wakamwombea sana, na kweli TanashaDonna akarudi kwenye mstari wake, akawa happy, na baada ya kuona kabisa yuko happy na yuko sawa kabisa, akatoa nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Sawa, ambapo jina la Sawa tuliona kabisa nyimbo ile pale ikifanya vizuri sana, kwa sababu aliongea kila kitu ambacho kinaonekana kili happen katika maisha yake, lakini pia akawaambia mashabiki zake now time, this time yuko sawa. Na kweli aliimba kwa hisia na akiwa na mwanaye kabisa yule pale ambaye ni Naseeb Junior, na kuonekana kweli kabisa wote wapo sawa, wote wapo okay, wote wana hang. Basi ni kitu ambacho kusema kweli mashabiki dua zao kwa Mwenyezi Mungu ziliweza kupokelewa, na TanashaDonna kubaki akiwa mtu ambaye ana thamani kubwa kwa sasa hivi, na tunamuona kabisa kila mmoja amekuwa akimnyoshea kidole TanashaDonna Oketch kwa kazi nzuri ambazo anazozifanya, na watu wengi wakimpongeza sana TanashaDonna Oketch kwa kazi nzuri sana ambazo anazifanya. E bwana, kitu hiki hapo kimeweza kuleta motisha, kimeweza kumpa moyo sana TanashaDonna Oketch na kuahidi kufanya kazi na kutoa kazi juu ya kazi, kwa sababu ameona kabisa matunda yake ni makubwa mno, matunda yanakuja, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimcongratulate sana TanashaDonna Oketch. E bwana, ni kitu kikubwa sana na kitu cha kupongezwa kwa TanashaDonna Oketch, lakini na uhakika na wewe mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako. Ninaomba maoni yako uyaweke hapo chini, kwa sababu maoni yako ni kitu cha msingi sana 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 kwangu. Shusha komenti yako hapo chini na uniambie kitu gani ambacho unafikiria, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.